Mama mzazi wa Halima Bi Teresia Mdee ameviomba vyombo vya sheria kuangalia kwa kina namna wanavyotumia sheria zao, kwani kitendo cha kukamatwa kwa Halima na kupekuliwa bila kukutwa na chochote na bado kuendelea kumshikilia kinatia uchungu.
Hii serikali tunaona kwamba kwa kweli hatutendewi haki. Hayo yote wanayomfanyia huyu mtoto hakuyafanya, wanamweka ndani bila sababu, wanakuja kumsachi hakuna kitu, ni kiasi cha kumuumiza tu ili kumgandamiza asiweze kufanya kitu. Sasa wajue kwamba wanamtia mori.
Baadhi ya wabunge na viongozi waliofika nyumbani hapo wamesema kinachofanyika ni njama za kuwakandamiza wabunge wa upinzani ili wakate tamaa ya kutetea umea wa jiji la Dar es Salaam, huku Mheshimiwa Mdee akisimulia hali ilivyokuwa hadi kutokea kwa vurugu.
Unaona ni jinsi gani wenzetu ambavyo hawataki kuamini kwamba hawana sifa za kuongoza jiji, na huu ni mkakati. Hivi tunavyoongea Waitara wamemkamata na wanataka wawakamate wote, wanataka kuwakamata wote wawaweke ndani ili wabaki CCM peke yao wafanye uchaguzi. Lakini hata CCM wenyewe akibaki akidi haitimii.
Kaja tu vipi? Sapoda nasikia ipo huru. Katoka mnamkuta mara Chemba yuko na madiwani wa CCM. Mimi naenda namwambia mama, vipi mbona uko na Chemba? Sasa nikisema mnapanga mambo tutajuaje? Kusema katoka, akasema hayo wataalamu njoo tuongee. Tutakuja kuwapa feedback. Sisi tunakaa kwenye kile chumba, wataalamu wameenda hivi, mara tunashangaa tunatoka tunabeba pochi zao ukumbini. Maza vipi? Yaani hamna feedback, unatupita tu kama vijiti.
Katika hatua nyingine, kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imelaani vikali ukamatwaji na udhalilishwaji wa wabunge, madiwani na makada wake unaoendelea jijini Dar es Salaam kwa hila za kisiasa.
Hatutakubali tena wanachama wetu na viongozi wetu kudhalilishwa. Tumeiambia serikali tunataka haki itendeke, mamea wapatikane kwa namna ambavyo wananchi walichagua wananchi wao. Hatuwezi kukaa miezi mikani. Tumevumilia chaguzi zinaahirishwa, wameleta wabunge kutoka Zanzibar, wamelazimishwa kuingia kwenye halmashauri za jiji la Dar es Salaam. Tumewakataa, mwisho wameondolewa. Wanaofanya mambo haya ni watu wa serikali. Sisi tunasema tumechoka na udhalilishaji huu wa kisheria.
Ni katika makazi ya mbunge wa jimbo la Kawe Mheshimiwa Halima Mdee, ambapo polisi wamefika katika eneo hili kwa lengo la kufanya ukaguzi kubaini kama kuna nyaraka ambazo zipo ambazo zitasaidia katika zoezi hili ambalo wanafanya sasa la kupata uhakika wa yale ambayo yanaonekana yamefanyika katika ukumbi wa Karimjee. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.